Sikitika sana kusema kuwa sababu za kujiuzulu kwake Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba zimekuwa zikibadilika siku hadi siku. Mara Wazanzibari hawamtaki, mara Maalim Seif hamtaki Profesa Lipumba, mara inataka iaminishwe kwa kuna mgogoro baina ya Maalim Seif na Profesa Lipumba. Amekuwa akifanya propaganda za kuwagawa wanachama katika misingi ya Utanganyika na Uzanzibari. Katika vikao vyake vya ndani anasema tunataka kujitoa katika makucha ya Wazanzibari, eti rasilimali za chama zitumike Tanganyika, eti Wazanzibari wanapendelewa, na eti chama kimeuzwa au kinataka kuuzwa kwa Chadema na Lowassa. Wakati mwingine anazungumzia hata udini. Ndugu zangu, haya yote si kweli hata kidogo na hayana mashiko. Profesa Lipumba bado hajasema sababu za kujiuzulu kwake. Aseme sababu za kujiuzulu kwake, awaambie Watanzania, asirukeruke. Swala la Ukawa, kuhusu swala la Ukawa, kwani ni nani hasa aliyeleta Ukawa? Ukawa ni brainchild ya Profesa Ibrahim Lipumba, ni yeye ndio mwanzishaji wa Ukawa, na nyote mnajua kwamba Ukawa ulianzishwa katika Bunge la Katiba. Huyo anasema anaiuza CUF kwa Ukawa Maalim Seif. Maalim Seif hakuwa mjumbe wa Bunge la Katiba. Haya yote yanafanywa, anazungumza na wenzake. Maalim Seif hakuwepo Dodoma.